Nimezama,
Haya basi, kesho uwai. Sawa, ujitahidi asubuhi, si unajua tunakuwa na wateja wa asubuhi. Haya, bye.
nimesusiwa paja, nimesusiwa. Jamani, leo penzi tamu kweli kweli, nimezama penzi, nimezamia kama mtoto ananidekeza.
Kwani huyu mwanaume ni nani? Kwa nini kila nikimuona lazima niwe na hofu sana? Sio kwenye ndoto, sio uhalisia. Kivipi anakuwa na nguvu nyingi sana juu yangu kiasi hiki? Huyu mtu ni nani? Ana uhusiano gani na mimi? Na kwa nini yule askari mpya aliongelea kuhusu imani? Mungu wangu, kipi kinakosekana hapa? Sijui nifanyeje.
Angalau leo hajapiga kelele.
Video nilizobahatika kupata kwenye CCTV kamera yetu ndio hizi hapa.
Mimi macho yangu yameshindwa kuona kabisa. Sijui wewe mwenzangu umeweza kutambua sura yoyote hapo?
Hawezi kutambua sura kwa resolution hii mbovu. Ngoja. Unaweza ukatupeleka chumbani kwake?
Ngapi?
Tarehe 25 mwezi wa 7. Vipi? Kuna tatizo kati ya tarehe ya mwanangu wa kuzaliwa?
Hapana. Ni hiki chumba tu jinsi kilivyokaa. Mwanao anaonekana alipotea akiwa anajisomea. Vipi, ulisikia mazungumzo yoyote, labda anaongea na simu hivi?
Hapana, nilichosikia mimi ni mlango tu kufungwa na nikamuuliza unaenda wapi?
Alijibu nini?
Anaenda nje kuchukua mzigo.
Alikuwa na ahadi yoyote ya kuletewa mzigo usiku wa leo?
Hapana. Hata hivyo kijana mwenyewe nimeleteaga mzigo, naye pia alipotea.
Alipotea?
Ndiyo. Yule kijana alikuwa mstaarabu, mnyenyekevu, mtiifu, lakini kwa bahati mbaya Mungu alimchukua.
Usijali mama, mwanao atapatikana tu.
Na vipi hizi simu umezikuta hapo hapo nje?
Ndiyo. Samahani, je, nikipata taarifa zozote ninawapataje?
Utabadilishana mawasiliano wewe na Afande Zumba. Ukimtaka atakuwa anakupigia na atakuwa anakupigia kwa ajili ya taarifa zaidi. Hivi mdogo wako alikuwa binti wa aina gani?
Naomba tusizungumzie hiyo mada detective.
Okay. Basi leta story ambayo inaendana na muda huu.
Hivyo ni kitu gani ambacho kinaweza kikakupa huzuni?
Why?
Kwa sababu haonyeshi kabisa kuumizwa na jambo ambalo liko mbele yako. Ninaweza kusema hivyo kwa sababu kwa muda mchache ambao nimekaa na wewe. Hello. Hello?
Halo, kuna mauaji yametokea usiku huu mtaa Mongo la Ndege na mwili wake umefikishwa hapa hospitali ya mkoa. Kwa tulikuwa tunaomba mfike kwa haraka.
Lelo penzi kidali, nimesusiwa paja, nimesusiwa. Jamani leo penzi tamu kweli kweli, nimezama penzi, nimezamia. Kama mtoto ananideke, anatema na mate ni mchape, na nikinuna ananisamehe. Kama mtoto ananideke, anatema na mate ni mchape, na nikikosa ananisamehe. Nimezama, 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 nimezama. Jamani lelo penzi kidali, nimesusiwa paja, nimesusiwa. Jamani lelo.
Unaelewa kujua hichi kilichotokea?
Sina uhakika, ila kwa maelezo ya awali mtu alomleta alisema alienda kumchukua mpenzi wake dukani. Kama dakika 20 hivi mpenzi wake akadondoka chini na damu zikaanza kumtoka
Damu ikimtoka
shingoni.
Nilisikia Juju afande anasema kuna mauaji ya binti. Na hapa unasema walipiga hatua 20. Muuaji si yule alikuwa naye?
Tunaweza kuona mwili.
Usimshike, bado sio salama. Sumu hatari ya cyanide ndio iliondoa uhai wake, na huwa ina nguvu ya kuweza kuua hata mtu wa pili anayegusana na mtu wa kwanza.
Wakati afande alikuwa amesema alikuwa anatoka na damu.
Damu sio sababu ya yeye kupoteza uhai wake. Mtu aliyolifanya hivi alikuwa ni professional, na ndio maana alihitaji kumkata kidogo ili sumu ingie kwenye mfumo wake wa damu.
Ripoti ya kifo chake ilishaandaliwa.
Ndiyo, ipo tayari.
Naweza kuipata?
Nifuateni, chumba hiki sio salama mpaka nifanyie usafi zaidi.
Huyo alipata hospitali ndani.
Nipo hapa.
Wewe ni nani yake?
Mimi ni mpenzi wake.
Amepatwa na nini?
Ninachokumbuka mimi, tulikuwa njiani tukitembea tukielekea nyumbani. Ghafla akaanza kujishika shingoni na kudondoka katika mikono yangu. Ni hivyo tu.
Mlikuwa mnatokea wapi?
Tulikuwa tumetoka dukani kwake anapofanyia kazi zake za kila siku,
Na hilo duka lake liko sehemu gani?
liko Gongo la Ndege.
Kijana, pole sana.
Hakuna kupendana, ni maelewano usiku mmoja tu. Kukicha kila mtu atashika njia yake.
Na vipi nikisema nimekupenda, nataka uwe mwanamke wangu?
Na huo utakuwa uongo wa kwanza wa kitoto kuwahi kuusikia.
Hapana, sio hivyo. Namaanisha jina nani vile?
Fanya ni malaika.
Malaika. Nilivyoishi nikivitafuta kwa wanawake wengi, leo nimevipata kwa mwanamke mmoja.
Sina moyo wa kumpenda mwanaume na sijioni kuukuza hivi karibuni. Gentlemen, tumalize usiku wetu bila kupeana mawazo.
Hata hivyo, giza likiingia, sauti hukaa kimya.
Mnaelekea wapi dada zangu?
Sandra, dereva anauliza tunafuata njia ipi?
Tumefikaje hapa?
Dereva anauliza tunakata kulia au kushoto? Tuelekee kushoto. Sandra, kuwa makini kumwelekeza dereva. Kumbuka kuna umuhimu gani kufika kwa bibi wa kale. Tunaweza tukaendelea dereva.
Madam, roho na mwili vinapaswa kuwa kitu kimoja ili uwezi hivi unachofanya.
Nani huyo anayeongea?
Mwanaume mmoja ambaye anavutiwa na mwanamke anafanya mazoezi.
Huwa sipokeagi vitu kwa watu nisiowafahamu.
Sioni mtu mwingine hapa zaidi ya mimi. Kwa hiyo bila shaka nakuwa nje na sheria yako mpaka hapo. Vipi lakini unapenda mazoezi? Vizuri. Niko hapo unafanya kitu lakini hujaweza. Hebu jaribu kidogo hapo nikuone.
Suzi, yule dada ni ndugu yangu na kitu kibaya kinaenda kumtokea. Wewe ndugu yako? Wewe una ndugu mwingine tofauti na mimi hapa mjini? Sandra, wale ni mtu na mtu wake wanafanya mazoezi tu. Tuwai. Kumbuka kuna umuhimu kiasi gani kufika kwa bibi wa kale.
Nyingi, ndefu nyingi. Aha. Ah, inua mguu wako hapo. Tambaza mguu wako.
Nahisi nishaanza kupoteza matumaini ya kumpata mdogo wangu akiwa hai.
Zumba, unaweza kuona kama siumii hivi au la, lakini moyoni kwangu nina maumivu makali ambayo siwezi kuyapata kipimo.
Okay.
Hivyo unaamua kuzoea kuishi na maumivu ili usiendelee kuwa dhaifu.
Kwani kuna kitu gani ambacho kimetokea katika maisha yako?
Siku nikimpata huyo mwanaharamu nitamraruararua, yaani sitomuua kwa haraka, bali nitamfanya ajisikie maumivu kama aliyosababisha kwenye maisha yangu.
Ni haraka sana kuonana tena. Afande Zumba, leo ni mwisho wa kuvaa hizo uniform.
We mchumba, sikia nikwambie, una bahati kinoma yani. Asingekuwa hapo mshamba mwenzako, mimi ningekuteka ningekupeleka tageto wewe.
Hebu tulia huko wewe. Hebu tulia.